Utunzaji na masuala ya kutumia dawa ya kutunza maiti inaitwa chloroform. Niseme ukitaalamu, kwanza ukitumia chloroform rahisi sana kujua, ni rahisi sana kujua kwa sababu ile pale kwenye nyama kuna ukavu unakuwepo, unakuwa kama plastic, yaani ule ulaini wa nyama unaouona unaondoka, kwa sababu chloroform ina uwezo wa kukausha, kwa sababu yenyewe ni volatile. Sasa ukiweka pale, yale maji yaliyokuwa pale kwenye nyama juu yote yanaondoka na ile chloroform. Kwa hiyo itakuwa nyeusi na inakuwa kama mpira. Kwa hiyo sio rahisi sana kutumia chloroform bila watu kujua. Ni uvumi ambao umekuwepo mara nyingi, lakini uwezekano wa kukuta nyama iko buchani, nikizungumzia ng'ombe, alafu umetumia chloroform, alafu baadaye mtu anunue, kwa sababu kwanza itakuwa nyeusi, alafu itakuwa na ukavu fulani pale nje, ambapo sifa moja, kuna bana pale nasema sifa moja kubwa ya nyama, kwa mfano tukizungumzia nyama nyekundu sasa, lazima iwe na wekundu ng'aavu, wekundu unaong'aa tunaita bright red. Sasa ukishaondoa ule ung'aavu, ujue sasa nyama inaondoka kwenye freshness inaenda kwenye hali nyingine ya kubadilika ubora. Umenipata? Lakini nataka nikutoe wasiwasi kwenye kuku ndio kwanza haiwezekani kabisa, kwa sababu kuku value yake ni fupi, cheni yake ni fupi sana, anatoka shambani anaingia kwenye fridge, na kuku anayeliwa kwenye friji huwa haina shida. Shida inakuja kwenye ng'ombe na mbuzi wanaouzwa kwenye mabucha, kwa sababu mara nyingi Watanzania, bahati mbaya sana, sisi tuna mazoea ya kula nyama ambayo imetoka kwenye mfugo aliyechinjwa siku hiyo hiyo, si ndio? Tunaita nyama fresh. Lakini duniani nchi zilizoendelea au kitaalamu, nyama haipaswi kuliwa siku hiyo hiyo aliyochinjwa mfugo. Hiyo inakuwa bado ni misuli, haijawa nyama bado. Kwa hiyo Watanzania tunakula misuli, hatuli nyama. Na ndio maana nyama inakuwa ngumu bila sababu. Nyama inatakiwa ikae kwenye mazingira ya jokofu angalau siku 7. Umechinja leo, ule siku ya 7. Na pale inakuwa imeshaanza kuwa laini kuliko ulivyokula siku ya kwanza. Sasa kutokana na hilo, Watanzania wengi wakienda kwenye bucha hawanunui nyama iliyoko kwenye friji, wanataka nyama iliyoning'inizwa pale. Sasa wale wenye bucha wanafanya nini? Wanatumia mbinu zote kuhakikisha ile nyama inakaa pale alafu isiharibike pia. Kwa sababu Watanzania tumekataa nyama iliyoko kwenye friji. Mimi ukiniuliza kama mtaalamu, nyama iliyoko kwenye friji kama imetunzwa vizuri katika hali ya usafi ni bora kuliko hata ile ambayo haijawekwa kwenye friji. Kwa sababu kwanza imekuwa imeshachuruzika maji ya kutosha, si ndio? Na kitendo cha kukaa kwenye friji kuna vimeng'enyo viko kwenye nyama, kwenye misuli, vinaendelea kuifanya ile nyama iweze kuwa laini zaidi. Kwa hiyo mimi nakula nyama iliyoko kwenye friji siku zote, sili nyama iliyoko kwenye nyama aliyechinjwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo naomba nyie muwe mabalozi, kama ukienda buchani nyama iko kwenye friji na imetunzwa vizuri, si ndio? Mradi isiwekwe kwenye friji baada ya kuharibika, hiyo haitasaidia, itakuwa imeshaharibika, si ndio? Lakini kama amenunua leo asubuhi akaacha masaa 6 alafu akaweka kwenye friji, hiyo nyama ni safi na ni bora kuliko hata ile ambayo haijawekwa kwenye friji. Asanteni sana.
Hapa ni kuwajengea uwezo na kuwafungua, kuongezea uwezo sana sana kwa wafugaji wa kuku ambao wanafuga kienyeji na wanafuga kisasa, kwa sababu wengi wanafuga kienyeji tu. Sasa tumewakutanisha na wataalamu mbalimbali na pamoja na taasisi ambazo tunashirikiana nazo ili waweze kuona fursa iliyopo kwenye ufugaji, kwa sababu kuku kuwafuga kitaalamu tija inakuwa kubwa zaidi, wanapata hela zaidi. Kwa sababu leo mmoja ya issues ambazo wamezungumzia ni changamoto za maradhi, lakini vile vile kupanda kwa gharama za ufugaji, kitu ambacho kinawapelekea wao kupata hasara kwenye masoko. Kuna mmoja alikuwa anasema kwamba gharama za kufuga kuku kama 100, 150 inafika milioni 3, lakini ukienda kuwauza unapata milioni 2.7. Sasa hapo wameshauriwa jinsi ya kupunguza gharama, lakini vile vile kuongeza tija, kitu ambacho kinaweza kikaongezea faida zaidi, kwa sababu sasa hivi ukiangalia juhudi za serikali ni kufungua fursa za masoko na biashara nje ya nchi. Ukiangalia nchi za Arabuni kule wanapenda zaidi mifugo na wanyama kutoka Tanzania kutokana na jiografia ya nchi yao ilivyo. Lakini soko la ndani inabidi tulijengee uwezo ili tuweze kushibisha soko la ndani, lakini vile vile kuchangamkia soko la nje.
Watu wa bodi ya nyama jinsi walivyozungumza pia ni kwamba wameeleza jinsi ambavyo wameweza kuhamasisha uwekezaji kwenye viwanda, wameweza kupata masoko, lakini jinsi ya kuweza kuyashibisha soko la ndani na soko la nje imekuwa changamoto. Kwa hiyo lengo hasa ni kuwajengea uwezo wafuga kisasa wapate tija, lakini kubwa zaidi nchi iweze kupata hela za kigeni. Kwa hiyo ndio lengo la semina hii hasa, na itakuwa ni semina endelevu kwa sababu baada ya hapa tunataka mwakani mwezi kama huu tupate taarifa, je, wamepiga hatua, takwimu zilizokuwepo hapa zimeongezeka na nini kifanyike zaidi tuweze kuona nini kingine cha kufanya. Asante. Yeah.
Na sasa nini mikakati yenu sasa hasa TCCIA ambayo mnakuja nao hasa kuelekea kwa swala zima kuwapa kuongezea ujuzi na hata masoko pia kwa ajili ya hawa wadau?
Kubwa zaidi ni kuhamasisha kukaa kwenye vikundi. Wengi wamezoea kufuga kienyeji kienyeji tu peke yake nyumbani au kwenye banda lake, lakini mkikaa kwenye vikundi, hata ikija oda ya tani 10,000, 15,000 kwa mwezi, ni rahisi watu kuweza kupata masoko. Lakini ukikaa peke yako fursa za masoko zitakupita, lakini vile vile kama kuna chanjo mpya au kuna elimu mpya itakupita. Lakini mkikaa kwenye vikundi, vikundi sisi tunavitambua, na kuna wataalamu ambao tunashirikiana nao kwenye halmashauri, na kuna wataalamu ambao wako kwenye taasisi mbalimbali. Ni rahisi kwenda kuwajengea uwezo na wao waweze kusaidika. Lakini ukikaa peke yako inakuwa changamoto. Lakini sisi kama Chamber of Commerce, kitu ambacho tunachokifanya ni kwamba tunaleta watu pamoja, na hili ambalo limefanyika kwenye mkoa wa Pwani itakuwa ni kama fundisho kwenye mikoa mingine vile vile.
Naitwa Amirise Mkayula, ni mtendaji TCCIA mkoa wa Pwani. Tunashukuru, tunaona mwitikio ni mzuri, watu wameitikia vyema na inatupa hamasa ya kuandaa haya maonyesho ya wadau wa kuku kwa mara nyingine na nyingine, na pia kwenda ndani kabisa hata katika wilaya zetu za mkoa wa Pwani kwa ajili ya semina ya wadau wa kuku.